Basi kwa kuanza, ninamkaribisha Mstahiki Meya. Mstahiki Meya, utaambatana na mkurugenzi wako kwa ajili ya kutoa neno, lakini pia kwa ajili ya mkono wa pongezi. Karibu Mstahiki Meya.
Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, askofu wa jimbo la Mbeya, Mheshimiwa maaskofu kutoka majimbo mbalimbali, mapadri wote, watawa, viongozi wote wa dini, viongozi wa serikali, tukiongezwa na mkuu wa mkoa kaka yangu Comrade Juma Homera, pamoja na wabunge wetu mliopo, naibu spika, naibu waziri na waumini wote. Mimi ya kwangu yako mawili au matatu. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uwezo, uhai na uzima na pumzi yake ya bure mpaka kufikia siku ya leo kuliona tukio kubwa ambalo linafanyika, tukio la ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi wetu mkuu, kaka yangu Gervas Nyaisonga. Niseme kwamba katika hili hapana budi, lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wangapi wanatamani kufikia nafasi kama amefikia au level ambayo amefikia, lakini yeye kateuliwa na Mungu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa hili na tuendelee kumpongeza kwa hili. Lakini la pili ni pongezi kwa kaka yangu askofu mkuu. Nikupongeze sana. Mwenyezi Mungu amekupenda, Mwenyezi Mungu amekuteua, basi na ukawe kiongozi ambaye watu, tumaini la watu liwe kwako. Naamini Mwenyezi Mungu hakukuteua kwa makusudi, bali amekufikisha hapa kwa yale mema ambayo umekuwa unawatendea waumini, kwa yale mema ambayo umekuwa unawatendea wanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameweka nyota yako ing'are na ifike hapa ilipofika. La tatu na la mwisho, nilikuwa ndio napenda kutoa salamu zangu za pongezi au zawadi yangu ya pongezi kwa Mheshimiwa Baba Askofu, lakini nimeongozana na mkurugenzi. Kuna zawadi ambazo tutazikabidhi kwa pamoja, mimi na mkurugenzi wangu wa halmashauri ya jiji. Mimi naitwa Dor Mohamed Isa, diwani wa kata ya Isanga na ndiyo meya wa jiji la Mbeya. Karibuni sana jiji. La mwisho, nipende sana kutoa shukrani kwa kanisa. Tumekuwa na ushirikiano sisi halmashauri ya jiji, tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na kanisa. Naomba ushirikiano huu udumu, uendelee kwa ajili ya kuendeleza amani, utulivu katika taifa letu. Asanteni sana.
Tuliona pia tuandae zawadi kwa padri mmoja ambaye atawawakilisha mapadri wenzake ambaye ni wa Jubilei, anaitwa Padri George Nkomborwa. Tunaomba naye afike apokee zawadi ya picha.